Haya, ndugu zangu viongozi wakuu wa mkoa, serikali na chama, na ndugu wananchi, salamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, nieleze furaha yangu kwa mapokezi haya. Wakati nakwenda Arusha, Wanadodoma mliniaga pale Kondoa roundabout, mkanambia mama, nenda salama, tunakusubiri urudi. Leo narudi, nimepokelewa hapa Chemba. Nawashukuru sana sana sana. Nataka niwaambie nimerudi nikiwa mzima wa afya, naendelea kwenda kupiga mzigo. Lakini nachotaka kuambia ndugu zangu, ni kwamba maendeleo ni hatua, tunakwenda hatua kwa hatua. Lakini ninachoshukuru kwamba leo mapokezi nimekuta watu wana bashasha, wana furaha. Nakumbuka miaka kama mingi kidogo nyuma, pokuwa tukipita hapa unapokelewa na ndoo, watu wako barabarani hivi, unapokelewa na mambo kuashiria kwamba hapa kuna shida. Lakini leo faraja yangu ni kwamba naingia Chemba, nimekuta bango hapa linasema mambo kwa uchache yaliyofanyika. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema mengi na Mheshimiwa mbunge amesema. Ndugu zangu, ahadi yetu kwenu, hii ni serikali ya kuwatumikia wananchi, na ndio maana mnaona mapesa yanakuja yanakuja yanakuja. Tunajikata huku juu, hakuna starehe huku juu. Tunasema mwelekeo ni nani? Ni wananchi, kwenye maji, kwenye umeme, kwenye elimu, afya, kilimo. Tumeona kabisa kuna tatizo kwenye sekta ya kilimo, tukapandisha bajeti mara hii mara tatu zaidi, haijapata kutokea, ili wakulima wa Tanzania waende wakalime, wawe na fursa njema, wapate mbolea. Tumekwenda tumeanzisha mamiradi ya umwagiliaji maji Tanzania nzima, lengo wakulima walime, tuvune. Tunajenga maghala haya yasikae matupu, yajae chakula. Lakini kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu dunia inatarajia kuwa na balaa la njaa hapo miaka ya mbele. Sisi Tanzania tunaanza kujipanga vizuri. Nilipokwenda Manyara juzi, samahani, nilifungua vihenge na ghala inaweka tani 40,000 na tayari mahindi yako mle ndani. Manyara kuna upungufu wa chakula, wamefungua ghala, wanatoa, wanapeana kwa bei nafuu. Vivyo hivyo ghala yenu hii ambayo tumejenga hapa, tunategemea ni nyinyi wanachemba mtajaza ghala yenu hii. Wakati wa shida tunafungua ghala, chakula kinatolewa, wananchi mnapata chakula kwa bei ya chini. Huo ndio mpango wetu, na ndio maana tunachimba mabwawa mengi kwa ajili ya kupata maji, kukinga maji ya mvua ambayo miaka yote maji yalikuwa yanasambaa. Mara hii tumesema tutachimba mabwawa tuyakinge, mifugo yetu isife kwa kukosa maji, kilimo kisisite kwa kukosa maji, lakini hata maji ya matumizi ya mwanadamu tutayapata kwenye mabwawa hayo hayo. Kwa hiyo ahadi yetu kwenu ni kuwatumikia, kujua shida zenu na kuzitatua kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Kwa hiyo tuombeane wote, Mwenyezi Mungu aipe baraka nchi yetu na yale tuliyoyapanga yaende vizuri, ili sisi serikali tupate uwezo zaidi wa kuhudumia wananchi. Ndugu zangu, nimesikiliza changamoto kutoka kwa mbunge. Sina mawaziri leo, nina katibu mkuu, lakini niseme tumezichukua, tutazifanyia kazi. Lakini mbunge anakaa bungeni na mawaziri, huyo anajua kila changamoto wapi pa kuipeleka. Lakini leo kaona mama ameona adeke. Kwa hiyo tumezipokea changamoto na tutakwenda kuzifanyia kazi. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nawashukuru sana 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 kwa mapokezi makubwa haya. Huu ni upendo mkubwa sana. Tunakushukuruni sana sana.
Na niombe Mungu awabariki, mbaki mmebarikiwa, nasi mturuhusu tuendelee tukafanye mengine. Kesho mimi na baadhi yetu hapa tuna uchaguzi, tunaenda kuchagua majembe ya UWT watakaotusaidia kufanya kazi za kina mama, si ndio? Tunataka UWT ambayo ina nguvu, ile ile iliyoanzishwa na wazazi wetu wakaturithisha sisi. Twendeni tukachague viongozi wenye nguvu. UWT oye! Chemba oye! Dodoma oye! Asanteni sana, asanteni sana.